Wa Mungu Askofu Mwafongo. Karibu sana baba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, pole na safari.
Asante.
Karibu sana sana sana. Karibu uwaambie watazamaji na namna gani ambavyo umejiandaa kwa ajili ya kongamano ambalo litaanza siku ya kesho tarehe 6 mpaka tarehe 17 siku ya kesho Jumatano. Karibu.
Niseme tu wazi kwamba tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema, tumefika salama, na lile kongamano ambalo lilikuwa linatangazwa sasa limeshafikia siku yake ambayo tunakwenda kuanza kesho. Lakini nashukuru Mungu kwamba hapa sijaja peke yangu, nimekuja na Bwana Yesu ambaye ndiye mtenda makuu na maajabu. Ninachojua ni kwamba watu wa Dar es Salaam, haya ni majira ya kuachiliwa, haya ni majira ya kufunguliwa, haya ni majira ya kuachiliwa huru. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba nimekuja kwa ajili ya vitu viwili, kuhakikisha wazi kwamba maisha yako ya rohoni yanaachiliwa na kuwekwa huru ili uwe na sifa za kupokea baraka za Mungu kutoka kwake. Lakini niseme tena wazi kwamba nimekuja ili kama kuna chochote katika maisha yako ya kimwili, yawe magonjwa, vile vifungo vya aina mbalimbali, maonezi ya mbalimbali kutoka kwa shetani, niseme wazi, Yesu niliyemleta ni bingwa hawa yote. Kwa hiyo ninawakaribisha wote na mtegemee maajabu. Yoyote atakayefika pale hatafika mahali kuja kusahau, kwa sababu itakuwa ndio kumbukumbu yake. Kwa hiyo nawakaribisha wote, karibuni kuanzia kesho, moto na waka. Nimekuja na Yesu mtenda maajabu yasiyoweza kuzuilika katika maisha ya kila mtu. Karibuni wote kwa jina la Yesu aliye hai, amen.
Amina, barikiwe sana, barikiwe sana.
Amen.
Karibu.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Haleluya. Amen. Barikiwe sana. Asante sana.
Hawa ni wanangu Sato.
Amen. Amen.
Karesi au Mrs.
Haleluya.
Robert.
Wow, wow, wow.
Huyu ni kiongozi
Ah, barikiwe sana.
Amen.
Wewe ndo mnamshusha Mungu.
Amen.
Safari ndio mwingine anaitwa Lili Mrs. Joseph, huyo ni protocol.
Okay. Okay.
Huyo anaitwa Selwan Omeri, mwenyewe ni kwa upande wa media.
Amen. Amen.
Huyo anaitwa Christina, huyo ni Praise, huyo anaitwa Mwalimu Fede Gerard, Huyu yuko kwenye kamati ya nidhamu, lakini mwana maombi vizuri.
Amen. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Huyo anaitwa Kimpe Sao, huyu ni mwanakwaya, inakuwa inaitwa fire kwaya, lakini pia anaitwa kwaya wa mama.
Wow. Wow. Hallelujah.
Anaitwa Beatrice Maikungu, huyu ni mwalimu wa pale ambao anafundisha Sunday school.
Hallelujah.
Sisi kama ibada wale wa Sunday school Jumapili, lakini pia yupo kwenye wale wanaowatamia ibada kabla ibada ya maombi, kwa mfano ile maombi. Huyu ni Miracle,